Mzindakaya ni miongoni mwa wazee ambao chama tunajivunia, lakini sisi kama vijana tumekuwa tukiwaona kama mfano, na hakika mapenzi yake kwa taifa lake na uzalendo wake si tu kwa mkoa wetu wa Rukwa na jimbo lake, lakini pia Watanzania wote walinufaika na upendo wake, umahiri wake wa kujenga hoja, na kwenye hatua ya kuamua mwenyewe kustaafu bunge. Sio rahisi kufika hatua akasema ninaomba ning'atuke. Nakumbuka hotuba yake kwa moja hotuba bora na iliyobaki kwa kumbukumbu kati ya watu waliostaafu. Tunamwombea heri na baraka, na Mungu ampokee na mwangazie mwanga wa milele. Lakini zaidi sisi kwetu ni funzo tuliobaki, funzo kwa maana ya namna ambavyo tunapaswa kuendelea kujenga hoja na kupigania taifa letu, lakini funzo kwa maana kwamba tunapaswa tuendelee kuwa wazalendo, na mwisho wa yote hata sisi tukiondoka tuweze kukumbukwa kwa yale mema mengi mazuri tuliyofanya. Lakini la pili, nimemwomba mama, najua chama chetu wako waasisi ambao bado wapo walioweza kukiunganisha kati ya TANU na ASP, lakini pia wako wengine ambao wametangulia mbele za haki. Hapa tulipofikia hapa ni matunda ya kazi nzuri waliofanya. Vinginevyo tumekuta hata chama hiki ni cha upinzani, lakini kwa misingi yao na usimamizi wao, na sisi tulipata baraka, tumeshiriki kuendeleza pale walipopaacha. Niwaombe tu wanachama wa Chama cha Mapinduzi tuendelee kuwaenzi waasisi wetu, lakini pia kuwalinda na kuwaheshimu wajane wa wake wa viongozi waliotangulia mbele za haki. Michango walioifanya wakina baba katika nafasi walizokuwa nazo, si tu Mzindakaya, si tu Benjamin William Mkapa, si tu wakina Beni Membe, si wakina Magufuli tu na Mwalimu Nyerere, wako wengi, lakini wake zao pia walikuwa sehemu ya chagizo na kufanya yale mema mengi waliofanyia nchi, na hatimaye leo tukanufaika nayo. Tuwaenzi wajane hawa, tuwaheshimu na tuwape heshima ile ile tu tunawapa wakati waume zao wapo. Sababu inawezekana pia sisi watoto tulikuwa tunaingia mpaka nyumbani, wanatukaribisha, wanatupa chakula, lakini wazee wakishaondoka na vyeo vikaondoka, tunawaacha. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na makada na Watanzania kwa ujumla ya kwamba wazee wetu waliotutangulia wameacha familia, wameacha wengine wake zao, basi tuendelee kuwashika mkono na kuonyesha upendo kwa kazi njema waliofanya waume zao na wao wakiwa sehemu ya matokeo. Mungu wangu aendelee kumhifadhi baba yetu na aendelee kumlinda, kwa maana ya kwamba tutakutana naye tena siku ya mwisho, kwa sababu kwa imani zetu tunaambiwa siku ya mwisho watu wote tutafufuliwa na tutakaa pamoja na Mungu Baba ili tuweze kuyashuhudia matendo makuu kwa wema wake na uaminifu wake. Mama, pole tena na asante kwa kuendelea kutulea.
Asante sana, shukuru sana.
Amina, amina. Asante sana.